Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu hii yetu ya saa 10 ukiwa nami mwanahabari wako Mwanahamisi Ibrahim nikaweze kukuelezea yanayojiri nchini kwa sasa. Kizaazaa kimeibuka baina ya bunge na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Newton Ouma ameangazia suala hili kwa kina na hii hapa ni taarifa yake.
Hivi karibuni mlisikia mmoja wa bunge nchini akisema kwamba anataka kuwekeza hazina hela takriban milioni 150, swala ambalo lililazimisha kama rais wa nchi kujiuliza mbunge wa kawaida anatoa wapi hela hizo? Hayo ndio matamshi ambayo sasa yameleta malumbano baina ya Rais William Ruto na baadhi ya wabunge nchini. Rais William Ruto akihusisha baadhi ya wabunge na ufisadi nchini na kuchukua fedha kila mara wanapotaka kupitisha mswada bungeni. Rais William Ruto pia amesema kwamba baadhi ya wabunge ambao wamejihusishwa na swala kama hilo watakamatwa na kufikishwa mahakamani na kosa la ufisadi. Upande wao wabunge ambao wanaonekana kama wandani wa Rais William Ruto hawajabaki kimya. Mbunge wa Ugenya David Ochieng ametupilia mbali madai ya Rais William Ruto kuhusisha wabunge na kuchukua fedha ambaye anasema kwamba imeeneza ufisadi kwenye bunge la juu, akisema kwamba Rais William Ruto ndio kila mara anatoa ongozo la wabunge kupitisha baadhi ya miswada ambayo yamekuwa ikifikishwa mahali ya bunge ya juu nchini. Pande mwingine, mwakilishi wa wengi kwenye bunge la juu Kimani Ichung'wah pia ametupilia mbali madai ya Rais William Ruto akisema kwamba wabunge hawawezi tupiliwa mbali na uongozi wa rais, bali ni wabunge wana nguvu wa kuweza kutupilia mbali uongozi wake Rais William Ruto. Malumbano ya kisiasa endelea kuonekana nchini yakiwachisha Wakenya wakiwa na maswali zaidi ya majibu. Zote tisa kumi, iwapo wabunge wamekuwa wakifanya ufisadi nchini, ni nani amekuwa akitoa fedha zile ambazo zimekuwa zikitumika? Newton Ouma, LB Media, kaunti ya Nairobi.